Jina naitwa Said Fella, Mheshimiwa Fella, Mheshimiwa au diwani wa kata ya Kilungule. Nimewaita leo kwamba kama hivi kujua kuangalia afya ya wana Kilungule, sisi wana Kilungule. Unajua katikati hapa kidogo na mimi niliumwa, kwa hiyo nikakutana na dokta mmoja akaniambia, bwana, unaona wewe kidogo hela bamia unayo, lakini umechelewa kuja kujipima. Je, unachukuliaje watu wako unaongoza angalau baadhi? Kwa sababu huwezi ukafanya kitu hichi chote kwa wananchi wako wote, kwa sababu ukiangalia kata yangu ina watu 66,720. Hata ukitoa useme unasema laki laki, unatoa shilingi elfu elfu, maana yake milioni 60 na kitu na 700,000 na kitu, nitapata wapi? Kwa hiyo la msingi watakaojitokeza wadogo wadogo au wadogo itabidi tuwafanyie. Kwa hiyo tulichokubaliana kwamba mimi na yule dokta tutoe huduma ya afya leo, hususan kupima vile vile na kumtibu mtu. Kwa hiyo tunachotaka si kutibu vile vile. Kwa hiyo hapa watu watakuwa wanapimwa, wataangaliwa afya zao, lakini vile vile watagewa na dawa. Na zoezi hili litafanyika kwa siku 2. Mimi niliwaambia kwamba Kilungule itakuwa ya mfano, nadhani mnaona inakuwa ni ya mfano zaidi kwa sababu haya machache tuna makubwa, inshallah Mungu anavyotudondoshea na sisi tunazidi kuwadondoshea wananchi wenzetu. Kwa hiyo tuzidi kuombeana dua, lakini na vile vile tuangalie afya zetu sana sana kuliko kutafuta hela ugali.
Mimi naitwa Asha Amili Baraila. Kwa kweli nimefurahi leo kwa mara ya kwanza, mimi ni mwathirika wa kisukari. Diwani wetu ametufurahisha sana kwa kutupa huduma bure katika watu wake wa Kilungule. Kwa kweli hilo nampongeza sana, Mwenyezi Mungu amzidishie, amweke mahala pema na saumu yake iwe thabiti. Nashukuru sana jamani, kwa kweli alhamdulillah.
Mimi ni ndugu Swale Ahmad Swale, ni mkazi wa Kilungule. Ametusaidia mheshimiwa diwani kutusaidia suala ambalo la upimaji afya zetu. Tumeitikia wito huu kwa ajili ya kupima afya zetu. Jambo hili tunahitaji liwe katika nchi mzima, liwe nchi mzima kujua afya zao watu. Utoaji wa maneno yangu kwa wananchi wa Kilungule, waendelee hatua ya kuitikia mwito wa mheshimiwa diwani kwa ajili ya kuja kufanya jitihada za vipimo za afya zao, na hili yeye amelipokea na sisi tumelipokea sana.
Sisi kweli kama madaktari tumeshafika hapa, na sisi tunawaombeni ushirikiano wenu, tuwajibike, tusaidiane. Mambo mengi sana yamezungumzwa na sisi tuko kwa ajili yenu. Kama alivyoongea, kuna baadhi ya wagonjwa wengine nimewaona hapa, nimewashauri nikutane nao Jumatatu pale Samaria, lakini nitavunja muda wangu wa kutoka ofisini, nitakuja Samaria. Mimi niko Temeke kwa Dr. Mpenda, naona wengi mnamfahamu Dr. Mpenda, lakini saizi ni marehemu. Mimi ndo ni mganga mkuu pale wa upasuaji, lakini kuna wagonjwa nimewapoint nikutana nao Jumatatu Samaria.